Naam, karibu kwenye SmartBiashara Tutorial, na leo tupo katika kipengele cha setting ambacho ni kipengele muhimu sana cha kuanza nacho pale ambapo utakuwa umeanza kutumia mfumo. Hii sehemu ya setting itakuwezesha customize mfumo jinsi wewe unavyotaka na namna gani unaweza ikakusaidia katika kuendesha biashara yako smoothly kwa kutumia hii app ya SmartBiashara POS. Sasa sehemu ya kwanza ambayo tutaanza kuhusika nayo ni sehemu ya setting. Sasa company setting, hapa tunaona taarifa ambazo tulizijaza mwanzo wakati tuna register. Tunaona tuna company name, tuna company short name, tuna company email, tuna company phone number, tuna company address. Hivi vitu vyote tulivijaza mwanzo wakati tuna register account. So unaweza ukajaza vitu ambavyo havijajazwa kama hapa kwenye company address. Mi hiyo nimejaza tu ni kama demo. And ukajaza vitu vingine kama kuna hizi left sidebar theme, unaweza ukachagua theme yako ya light au dark, hivyo ukacustomize rangi kulingana na brand color yako au ya logo yako, vitu kama hivyo ukacustomize, ukaweka currency kama unatumia Tanzania shillings au dola, ni wewe tu utakavyopenda kufanya, kuangalia ipi inakufaa. Layout ukajaza menu placement, ukajaza like hizi sehemu zote ni muhimu kujaza. And so napendaga sana kumpa client nafasi ya yeye kuweza kuwa flexible nawe na kufanya baadhi ya experiments. Ukajaza kuna left and right layout, ukajaza header, hii top header, manake kwenye SmartBiashara kuna kitu inaitwa header, ni kama kichwa ambacho kinaweza kusaidia at least wewe kujua unataka kuadd nini na nini. Unaweza ukasema labda unataka uadd product, au unataka uadd tax, au unataka uadd sales, au unataka uadd expenses. Unachagua hizo kwa upande gani mwa screen yako. Sana sana hii ina apply kwenye mtu anayetumia browser, anakuwa anaona hivi vitu vyote, color nini vyote anakuwa anaviona. Default time zone kama pameandikwa Africa Abidjan ambayo ni kosa, so sitaweka Africa Dar es Salaam na hivyo. App debug ukitaka upate debug hivyo. Kuna app notification, ukitaka kupata notification kwenye app unaweza ukaallow yes. Data format, time format ni wewe sasa kuangalia unataka tarehe zako zionekane katika mfumo gani na time ionekane katika mfumo gani. So mimi nimeweka tu ya kawaida ya masaa 12, 12 hours, and ya hivyo, yeah, inakuwa hivyo. Na sehemu ya logo ni hii hapa, ambapo hapa utajaza logo yako, utaweka logo, utaweka dark logo, utaweka light logo, utaweka small dark logo, small light logo, logo image. Unaweza ukaweka logo, login image, unaweza ukaweka logo yoyote moja ambayo unayo ukaweka kote na ika apply, it's okay. Ila to be more professional unaweza ukazingatia rangi kama hivyo na kama utapenda, yeah, inakuwa hivyo. So ukimaliza hapo una save. Ukisha save unakuja kwenye sehemu ya profile. Profile sasa ni sehemu ya mmiliki wa biashara. Mmiliki wa biashara anajaza profile hapa, ambapo ataweka jina lake. Kama mimi nimeweka Joseph, nimeweka email, ninaweka password. Kama unataka kubadilisha password utaweka password yako hapo. Phone number utaiweka hapo, profile image utaiweka hapo, na address utaiweka hapo, picha, kila kitu. So these are flexible na unaweza ukazitumia tu ukazi apply kawaida, they are okay. Then kuna kitu kingine cha store au branch. Kuna wale wafanyabiashara ambao wana store nyingi au wana branches nyingi tofauti, wanaweza wakatumia hii kama advantage kwao. Kama una biashara zako 2, 3, 5 unataka usimamie kwenye mfumo, then unakuja hapa kwenye store branch, kuna sehemu ya plus hapa juu ambayo unaweza ukaibonyeza. Ukibonyeza hapa sehemu ya plus, ngoja kwanza niguse hapa muione. Sehemu ya plus ni hii hapa hapo juu. Hiyo ni sehemu ambayo itakusaidia wewe kuadd kitu chochote ambacho unakitaka. Kama mimi nimeweka na duka la kwanza la Prime Zone Store na kuna duka lingine inaitwa Jaribio. So unakuja kwenye kidude cha plus hiki unakibonyeza, then utapewa Ujaze labda basic details, visibility, vitu unavyotaka kuona na POS setting. So kama basic details unaweza ukajaza jina la biashara unaotaka, hii slug na shauri achana nayo, ukaweka email kama una biashara nyingine pembeni, ukaweka email ya hiyo biashara, ukaweka namba ya simu, kumbuka inabidi iwe tofauti. Kama hiyo biashara yako nyingine na logo, basi ukaweka logo, logo au dark logo au logo hiyo hiyo moja, billing address, malipo, billing address, location ya hiyo branch au duka ilipo au biashara yako nyingine ilipo, then ukaweka bank details hapa, ukaweka terms and condition na signature yako ukaiweka hivyo. Hiyo ndo sehemu ya basic details, na kuna sehemu ya visibility, maanake hilo duka au branch uliotengeneza unataka ione nini na nini. Unaweza ukataka ione view all customer, ione wateja wote ambao umewatengeneza, au ukataka ione kwamba wateja wa biashara hiyo ni wa biashara hiyo hiyo. Kwa hiyo maanake hizi biashara zingine 3, 4, 5 ambazo unazo kwenye akaunti yako hatutoweza kuwaona, ndo maana yake. So unakuwa na biashara 2, 3, 4 au 5, and then humo ndani unaweza ukawa una list ya customer, una list ya suppliers hawa, unaweza ukawa una list ya product, au una receipt au invoice unataka ionekane au isionekane hivyo. So ukiweka view all customer, maana yake biashara zako zingine zote zitaweza kuona customers wako wote. Sawa, ukiweka suppliers maana yake biashara zako zingine zote zinaweza zikaona suppliers wako wote. So unaweza ukaweka view all customer au view only store customers. Unaweza ukaweka view suppliers au view only store or only store suppliers and suppliers wa hiyo biashara ambayo umeitengeneza pembeni. Product visibility maana yake ni bidhaa. So unaweza ukataka hiyo biashara yako nyingine bidhaa zake ni tofauti na hizi biashara zingine, basi unaweza ukaweka view only store product. So unajaza hivyo kana kwamba kutenganisha kwamba taarifa za biashara zingine na za huku ni tofauti. Kama ni biashara ni taarifa za product, taarifa za masupplier au taarifa za wateja, basi wa huku ni wa huku, wa kule ni wa kule. So hii sehemu ya visibility ndo kazi yake. Na kuna show email on invoice, pale ambapo utakuwa umetengeneza receipt, inaweza ukataka ionyeshe email au isionyeshe, unaweza kuweka no au yes. Ukitaka hiyo receipt yako ionyeshe namba ya simu au isionyeshe, basi hapo unaweza kuweka yes au no. Ila kwa mfano mimi naweza nikasema sitaki ionekane au nataka ionekane kwa ajili ya kuweza kumleta mteja siku nyingine pale ambapo umempa receipt. So kutoka hapo kuna sehemu ya POS setting, ambapo hapo unaweza kuweka POS default status kwamba pale unapomuuzia mtu basi mzigo unaweza ukawa deliver, uwe delivered moja kwa moja. Unaweza kufanya unafanya biashara ya usafirishaji, basi utakuwa unahusika na mambo ya shipping. Kama unafanya mambo ya processing, basi biashara yako ipo kwenye processing hivyo. Kama wewe kazi yako ni kudeliver au kazi yako ni kupokea order au kazi yako ni ya kuconfirm kitu fulani, basi unachagua kitu gani ambacho kina relate na biashara yako. Kama ni delivered, basi unaweza kuweka delivered hivyo. Show MRP ni minimum retail price on invoice, unaweza kuweka yes au no. Show discount and tax invoice, kuna mtu mwingine hataki kwenye receipt zake ionekane discount ionekane au tax isionekane, kwa sababu tunajua kwenye biashara kuna kupunguziana bei. So ukitaka ionekane au isionekane kulingana na how you prefer, unaweza ukaweka yes au no. So it's just you na kuchagua kitu gani kinakufaa. Sehemu ya visibility, sehemu ya basic details ukaijaza. Hapo ndo pale ambapo tunachagua tunatengeneza branch. Ukitoka hapo utabonyeza save. Ukishabonyeza save, kwa maana hiyo itakuja hapa, zitakuja zote hapo. Kwa hapo unaweza ukatengeneza branch zako kibao kulingana na wewe unavyotaka. Hizi zote zipo kwenye sehemu ya setting. Sasa kama mimi nitengeneza hii ya jaribio, kuna hii hapa ya Prime Zone, hivyo unatengeneza yoyote ambayo unapenda. Hiyo ni sehemu ya store and branch. Kuna sehemu ya role na permission. Role na permission hii mimi naichukulia ni kama vyeo. Kumbuka kwenye biashara kuna vitu ambavyo mtu anapaswa kuona na kuna vitu ambavyo cheo fulani hakipaswi kuona. Kuna vyeo kama sales. Mtu unayempa kazi ya sales manake atakuwa anahusika na mauzo tu, atakuwa anahusika kufanya mauzo. Mtu anayehusika na sales and procurement, huyo mtu atakuwa anahusika na mambo ya kupurchase tu. Sawa, ngoja ni set internet yangu, samahani. Okay, kwa hiyo nilikuwa nasema mtu anakuwa anatengeneza cheo kwamba huyu ni manager, anakuwa na uwezo wa kuona nini na nini. Sasa hapa kwa sababu sijatengeneza role yoyote, Ila sehemu ya kutengeneza role ni hii hapa ya plus. Unabonyeza plus hii hapa ambayo ipo hapa juu, ipo hapa juu. Ukishabonyeza iko ki plus, ukibonyeza hii ki plus utapewa sehemu ya display name, role name na description. Hasa display name ndo unaweza ukaweka labda mtu wa procurement au unaweza ukaandika sales, sawa, na display name au jina lake huyo mtu anaweza akawa anaitwa labda Juma Hamisi au Hasani nani au Mariam nani, unaweka na role name kwamba huyo mtu kazi yake ni sales, na mtu wa sales ukampa description kwamba kazi yake ni kuuza, utajaza hapa, na role name utajaza hapa, kila kitu unajaza sehemu husika. Ukitoka hapo sasa unampermit aone nini. Nikwambia kuna vitu kama brand, ukitaka aone brand unaweza kufanya aone, unaweza ukafanya add, unaweza ukafanya edit, unaweza kufanya delete. Sasa hii inategemea na wewe biashara yako ipoje na vitu gani ambavyo unataka viwe siri na vitu gani viwe public kwa mtu wa sell. Sawa, kwa mfano mtu wa sell unaweza ukampa labda tuseme mfano hii hapa kuna sehemu ya sales list hapa, unaweza ukaambia view sell azione, aweze ku add sell kama kuna sales ambayo ipo, aweze aka edit kama kuna vitu vimekosewa, na aweze akafuta. So unaweza ukamnyima asiweze kufuta, asinyime asiweze ku edit, aweze ku add na ku view. Hiyo lazima uwe flexible nayo wewe kulingana na kitu gani ambacho unahisi ni kitamfaa huyo mtu ambaye unampa iko cheo cha sales. Kama ni mtu wa procurement unaweza ukampa mambo ya manunuzi. Kuna mambo ya purchases hapa, unaweza expenses, nani awe anatumika kufanya malipo ya chakula, maji au hivyo. Expenses category, nani anayehusika katika kutengeneza category, kwamba kuna category ya maji, kuna category ya chakula, kuna category ya umeme, kuna category ya internet, nani aweze kuhusika? Huyo mtu wa sales je atahusika? Au manager unaweza ukampa hiyo access. Purchases, purchase return, sales list, sales return, hivyo mauzo uliouza afu yakarudishwa, ordered payment manake unaweza ukajua order ambazo zimelipwa au zijalipwa, nani aweze kuview, nani aweze kuadd. Payment in, hela zilizoingiwa hizi kama makashia, unaweza ukawa una kashia kwamba huyu mtu kazi yake ni kuuza, ila hela inaingia kwa mtu fulani, unaweza ukampa hiyo access. Payment out, nani anahusika kutoa hela hivyo. So it depends how strict you are to which, kwa aina gani ya watu. Na quotation, nani anaruhusiwa kutengeneza quotation, unachagua mwenyewe. Quotation ile mtu anataka kujua kitu fulani kinauzwa shilingi ngapi, unaweza ukampa mtu mmoja access. Kuna stock adjustment, kama mzigo umepungua umeongezeka, unaweza ukampa mtu mwaminifu hiyo access aweze akaview, edit, ku add au ku delete. Kwa hiyo unaweza ukafanya hivyo. Stock transfer, POS ni mambo ya mauzo. Company setting, nani anaweza kuedit, storage setting, nani anaweza kuedit, email setting, nani. Kwa hiyo una vitu kibao vya kuweza kukaa chini na kutulia kwa ajili ya wewe kujaza. Singependa kupoteza muda mwingi, but nitaitengeneza tutorial specific kwa ajili ya hivi vitu vyote, kwa sababu sasa hivi tupo kwenye jinsi ya kujua kitu gani kipo kwenye setting na kitu gani kitakusaidia. Ila ukitulia hivi vitu vyote unaweza ukawa flexible navyo na ukavijaza vizuri kulingana na huyo mtu husika, kwa sababu unaweza pia hata ukatengeneza na ukabadilisha. Hiyo ni sehemu ya roles and permission. Pia kuna sehemu ya tax. Hii sehemu ya tax unaweza ukaijaza au ukaiacha kulingana na biashara yako ipoje. Kwenye tax kama mimi nimeweka VAT hapo ni asilimia 18, ni single, ila kama wewe una VAT nyingine tofauti na hiyo, basi unaweza ukaiadd pale kwenye kidude cha kujumlisha, ambapo kwenye kidude cha kujumlisha hapo, kwenye kidude cha kujumlisha unaweka tax name kama ni VAT au kama upo Zanzibar, so unaweza ukaweka jina la tax ambayo unachajiwa huko. Tax type kama ni single type au kama ni multiple type, na tax rate yake ni aina ipi, kisha ukasave hapo juu, sawa. Alafu pia lazima ujaze na currency, aina gani ya currency ambayo unapokea, kama ni dola au kama ni Tanzania shilling ambayo inatumika kwenye biashara yako, au kama una currency nyingine tofauti na hiyo, Basi unaweza uka create hapo, ukaandika, ukabonyeza plus, ukaandika currency name kama ni euro ukajaza, currency symbol unaijaza hapo, and currency position unaweza ukaamua itangulie au iwe itangulie namba afu ije currency symbol, currency code unaweza ukaandika hiyo hata Tanzania shillings au hivyo ukajaza na ukawa na list ya currency zako zote ambazo unazitumia hapa chini zikawa zimeji list hapo. So kuna kingine ni payment mode, ni namna ya malipo. Kuna mtu mwingine analipa kwa lipa namba, mwingine analipa kwa anapokea cash mkononi, mwingine bank NMB, CRDB. Zote hizi ni muhimu kuziweka, unaziadd pale ambapo utaingia hapo, utabonyeza hiyo plus payment mode name, unaweza ukajaza kama ni NMB, CRDB au Exim au nini au any whatever, mfumo wote wa malipo ambao unaingiza fedha unaandika hapo na unachagua hiyo kama ni mobile money au ni cash. So kama ni mobile money, manake hela zako zote ambazo zimeenda kwenye hiyo payment mode zitaingia kwenye mobile money. Na kingine ni unit. Unit ni nini? Unaweza ukawa mtu anauza kitu kwa boxi, kwa lita au kwa tabs kwa wale watu wa pharmacy. Kama unauza dukani unaweza ukawa unauza box au unauza kwa gunia, labda gunia moja shilingi ngapi. Mwingine anauza kwa kilo, mwingine anauza kwa lita. Labda kama mchele kilo kwa kilo nauza kiasi fulani kwa hivyo, like kwa lita. Mwingine anauza mafuta lita kiasi fulani hivyo. So ile ni per unit per price, sawa. So kama mimi hapa nimeweka, kuna mwingine huyu anauza kwa lita, mwingine anauza, mwingine anafanya biashara, wale wanaotoa service, mwingine anafanya video moja ya kiasi fulani, bit moja for mwingine anatoa project moja kiasi fulani, mwingine anatoa anauza kitu kwa minutes, sasa na wale watu wa service, mwingine kwa post, set, pieces, kilogram. Ni wewe tu unachagua ni unauza kwa unit gani of measurement, ambapo kila kitu kama nilivyosema unakuja kuadd hapa juu, ambapo hapa utabonyeza hiyo plus unit name. Kama ni unauza kitu kwa liters, basi utaweka liters. Sana sana hapo itabidi uandike kwa kirefu, utaandika liters, kwa kifupi ni liters, kitu kama hicho, then una save. Ukisha save inakuja hapa kitu unauza kwa liters. So ni wewe tu kuchagua, and then yeah, that's all. Currency, company setting tushaongelea, profile, storage or branch, role permission, vyeo, taxes, currency, payment mode, mfumo wa malipo na unit. So hivi ni vitu vyote ambavyo inabidi uvijaze kwenye sehemu ya setting kabla hujaanza hata kuadi taarifa za bidhaa zako. Na karibu kwenye tutorial nyingine ambapo nitaelekeza jinsi ya kuweza kuadi taarifa za bidhaa zako. Karibu sana.